Bwana Yesu asifiwe. Mbele hatujasikia neno la Mungu, tutasikia maombi kwa mchungaji wa Nuru Hai akiombea sadaka pamoja na mhubiri wetu wa leo.
Ukanyibwe ombe isetu wa mwikulu. Ukanyibwe ombe wangine tuli mukanyibwe manga lumbaka walu itanga lumbaka lwetu wala tuba lutaki lwa wila. Mbele yetu tuli na lutaki lwa mwatilicho. Wayele echo numbuto netu watushika. Mwene ombe twalushekenene obobo olwelele elela bose bakolola mabo olumbaka lwitangila ube. Ule bange bachunju ila ba oswa ebona bangu ba watilichi lumbaka lungi lusuku batange. Witakana Yesu tuwatiliche betu bashikala ilonga bwetu bulamu lumbaka lumu lusuku ne tubange tubete binu bilunule yano. Twashekene na yula ichanga yengwe kambo ino ya bulamu mwene ombe watiliche obe mambi wa unjibwa lumbaka lwa liche na bechu tukangule matu tungwe nao tuchebeleche machi matu eke lumbaka tungwe yobe ino byangire. Yesu Kristo tumwami twauna. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu mkufunzi wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiyo, tufungue Biblia zetu tusome kwenye kitabu cha Waebrania sura 12 mstari wa 11. Amen. Neno la Mungu linasema hivi: kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye waletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Amen. Baba, tunakushukuru kwa neno lako, tunaomba ulibariki ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Muda kama huu sio muda wa furaha, ni muda wa huzuni. Kila mmoja ambaye yuko mahali hapa ana huzuni kwa ajili ya mama yetu huyu mpendwa ambaye ametuacha. Na kama andiko lilivyosema, linasema kwamba kila adhabu wakati wake sio kitu cha furaha, bali ni kitu cha huzuni. Amen. Kwa maana hii tutasema aina mbili za huzuni, aina mbili za huzuni. Na tunasoma waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 7 mstari wa 10.